Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia. Naam, kazi ya msingi ya serikali tunaweza kukubaliana kimsingi ni kukusanya kodi na kutoa huduma kwa wananchi, na kwa maana hiyo hakuna serikali yoyote yenye pesa yake binafsi. Bila shaka ni pesa ya walipa kodi ambayo hutumika kutoa huduma kwa walipa kodi hao hao. Sasa mjadala uliopo ni kwa namna gani serikali inaweza ikakusanya tozo na kodi na kuwa na fedha ya kutosha ili kutoa huduma kwa wananchi, na mwananchi mwenyewe anabaki na kiasi gani kwa ajili ya maisha yake ya kawaida. Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika mjadala unaoendelea kuhusu tozo mbalimbali na namna zinavyokusanywa hapa Tanzania. Na katika Mizani ya Wiki tumemwalika na hapa Nasib Mramba, daktari huyu wa masuala ya uchumi. Karibu sana.
Asante sana.
Na pia tunaye Dr. Ave Maria Semakafu, huyu ni mratibu wa kitaifa wa taasisi ya Uringo akizungumza nasi kutoka Zanzibar. Dr. Maria, karibu sana.
Asante.
Dr. Maria pia akiwa mfuatiliaji wa mambo na mchambuzi wa masuala ya maendeleo ya kijamii. Lakini tunaye mwanasiasa mkongwe, huyu si mwingine ni Ahmad Rashidi ambaye ni kiongozi wa ADC akiwa Zanzibar pia. Ahmad Rashidi, habari za wakati huu?
Nzuri tu za kwenu.
Tunashukuru sana, asante kwa kuungana nasi. Labda nianzie kwako Ahmad Rashidi, kabla sijaenda kwa watu wengine, tusaidie tu waziri wa fedha amezungumza hivi karibuni kuhusiana na mjadala unaoendelea kuhusiana na tozo na hasa tozo ambazo zimetambulishwa hivi karibuni za miamala ya kibenki, japo tumekuwa na tozo katika miamala ya simu. Maelezo yake kwa wananchi unadhani yamekidhi kiu ya wananchi waliokuwa wakisubiri kusikia serikali inaamua nini kutokana na mjadala huu?
Kwanza labda nitangulie kusema kama ulivyosema, mwezi wa Julai serikali kupitia bajeti yake ilikuwa imepanga kupata angalau trilioni 60 41 kwa ajili ya miradi ya maendeleo na matumizi ya kawaida. Kati ya hizo karibu trilioni 23.65 zinatokana na kodi, tozo na ada. Sasa lazima serikali ipate hizo fedha ili iweze kuendesha mambo yake, lakini kama ulivyotangulia kusema ni vizuri kodi na tozo na ada zitakazotolewa ziendane na uhalisia wa ukusanyaji wa kodi wenyewe, ikiwa pamoja na taaluma ya kutosha kuelezwa kwa wananchi kwa nini tunaongeza kodi, kwa nini tunazoa tozo, kwa nini tunaongeza ada. Sasa hii taaluma ni muhimu ieleweke. Katika nchi kuna mambo matatu muhimu sana. La kwanza ni suala zima la rasilimali watu, rasilimali fedha na rasilimali vitu kwa maana ardhi na vitu vingine. Sasa hizi rasilimali tatu zisipotumika vizuri kwa pamoja, na hasa hii ya wananchi kuelewa namna gani rasilimali wanazotumia, nafikiri ndio tatizo linaweza kuanzia hapo. Sasa kwa tozo ambazo zimetozwa katika serikali, kwa bahati mbaya hazijakuwa tunasema kisiasa hazijakubalika. Kisiasa watu hawajazikubali bado. Hawajakubali, inawezekana ni kwa sababu ya kuelewa, lakini kwa sababu vile vile wanaangalia na maeneo mengine ambayo ni muhimu serikali ingeweza kukusanya badala ya kuwatoza kodi. Kama unafahamu tozo inavyotolewa ni kwamba unapoweka fedha yako benki unatakiwa utoe tozo, ukitoa fedha unatoza tozo. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba mbali na zile charges ambazo benki zinatoza kwa mteja huyo huyo mmoja, mbali ambazo kodi nyingine zinakusanywa kupitia fedha hizo hizo kupitia benki, bado tena huyu raia anakwenda anaweka pesa yake, anatozwa tena tozo, akitoa fedha hiyo anatoza tozo. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni kweli serikali inataka kudhibiti mfumuko wa bei, lakini vile vile kuna swala zima la kuhakikisha kabisa watu wanaweka akiba. Ukianza kuweka utaratibu kama huo, maana yake ni kwamba unawazuia watu kuweka akiba, na nchi ambayo watu wake hawaweki akiba, nchi hiyo itaendelea kila siku kuendelea kuwa na umaskini na umaskini, kwa sababu umaskini unaondoka pale ambapo mtu anaacha cha kutumia cha ziada, kile cha kawaida na cha ziada anayokutumia. Sasa kwa utaratibu huu nafikiri serikali inahitaji kuangalia maeneo mengine ambayo hayatumuathiri mwananchi moja kwa moja, vile vile ya maeneo mengine ambayo yatamwezesha mtu kuwa na akiba ya kuweka badala ya kupunguza nguvu ya akiba kwa mwananchi. Kwa hivyo nasema hili jambo pamoja na kwamba una uzuri wake, ni muhimu liwepo, ni muhimu wananchi wachangie kodi kwa nchi yao. Hakuna nchi ambayo haitozi kodi, lakini kodi hizo lazima zisaidie, isiwe zinamkamua ng'ombe ambaye anatakiwa apate maji na majani ili aweze kutoa maziwa zaidi. Sasa wanamkoseza maji na majani, nguvu yake ya kutoa maziwa itakuwa ndogo sana. Mimi nafikiri hili jambo linahitaji kutazamwa kwa upana zaidi pamoja na taaluma inayotolewa.
Nakushukuru. Nakushukuru Hamad Rashid, nitarejea kwako. Nibakie huko Zanzibar, Dr. Ave Maria Makafu, umemsikia Hamad Rashid kidogo?
Bahati mbaya alikuwa mbali sana, sijamsikia hata kidogo.
Basi nitakupa kwa ufupi tu. Hamad Rashid anajaribu kuonesha jinsi ambavyo tozo na kodi ni muhimu kwa maendeleo, lakini tozo iliyotambulishwa na serikali kupitia miamala ya kifedha bado inaonekana haijakubalika. Lakini wote kimsingi tunakubaliana kwamba ili serikali iweze kuendesha mambo yake lazima ipate kodi na tozo mbalimbali. Mtazamo wako ni nini katika mjadala huu, na hasa tunapoangalia tozo mpya iliyotambulishwa ambayo imeleta mjadala zaidi katika jamii?
Asante sana kwa kunishirikisha katika huu mjadala. Na kama ambavyo mmenitambulisha, mimi ni mwanaharakati wa masuala ya jinsia, hasa nikiangalia ushiriki sawa katika masuala mazima ya uchumi pamoja na uongozi wa kisiasa. Kuhusiana na hii tozo, ni kweli nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na resources zake za ndani. Na moja ya resources za ndani ambayo ni ya msingi sana ni kodi, ambayo tunaiona hata katika vitabu vya dini ipo, ni kwamba watu walitoa kodi tangu zamani ili wale wa machifu wao, wafalme wao waweze kuongoza na kuweza kuprovide kwa ajili ya jamii. Lakini sasa tatizo lililoko hapa ni hii tozo mpya iliyokuja, ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani tuna haja kama mambo ya maendeleo ya wananchi ni ya wananchi, nadhani kuna haja badala tu ya wachache kukaa ofisini wakaamua, ni vizuri tukakaa tukatafakari ni jinsi gani bora tunaweza tukatendeana haki katika hilo. Mimi nitatoa mfano. Sasa hivi kuna wastaafu ambao wanapokea mafao. Wao walishakatwa kodi katika mishahara yao yote wakati wa utumishi wao. Sasa hivi anakuja anapokea hiyo pensheni yake, sijui ni asilimia 25, sijui ni asilimia 75, Mungu anajua. Ni kiasi kidogo. Na wengine hizo pensheni zenyewe anazozipokea ni zile za miaka iliyopita, kiwango ni cha chini sana. And then kuja kukipata anatakiwa akakifuate benki. Anakwenda benki, anakuta kule benki tayari wanamkata tozo. Anachukua. Akishachukua, kitu kirahisi ni kwamba watu wanajirushia kwenye simu zao. Yaani kila kitu unakuta sio double taxation, ila sasa inakuwa kwa kweli ni kero. Mimi nadhani tukae tukatafakari vizuri source za kodi zimekaa wapi. Kila mtu alipe kodi kwa wakati wake. Mimi kuna hapo nyuma tulikaa tukaongea. Kuna bidhaa nyingi sana sasa hivi ambazo zinakuwa imported kutoka nje. Zile zingechukuliwa pale katika entry ikakatiwa kodi, ingekuwa jambo rahisi. Tunajua mafuta sasa hivi kuna bulk procurement. Je, ile bulk procurement tukienda tukaipima mafuta yaliyoingia nchini na kodi gani yaliyostahili kulipa na kodi inayolipwa, kutakuwa na uwiano? Utakuta hamna uwiano. Tunashusha nguo, tunashusha bidhaa tofauti kwa tofauti. Zingekuwa zinakalkuletiwa pale zinapoingia. Tunajua tumeingiza sijui magari ya kiasi kadhaa ya gharama kadhaa. Ile kodi yake ikijulikana, tusingekuja kukuta huyu wa chini anakuja anakwenda. Sasa hivi tunaongelea kuwezesha wanawake, vijana kiuchumi, na kuwawezesha lazima wawe na akaunti benki. Benki yenyewe imejaa matozo. Hivi kweli tunakwenda? Yani nadhani tunahitaji kujirudi kidogo, tukatafakari kwa uwezo wetu wote, je, ni kitu gani na wapi tunataka kwenda, kuliko kuachia wenzetu wachache. Mimi huwa nina bahati yangu mbaya sana, wenzetu wachumi wanaoperate kwa formula, lakini hawafikirii social impact. Sasa huyu manake mimi nimemsikiliza waziri wa fedha, kuna mahali amejichanganya, anasema tunaweka makadirio ya tozo, alafu tukikaa tena tunaona haitoshi, inabidi turudie tena, lakini tunaowabana ni wale wale waliokwisha kukatwa. Sasa hiyo peke yake inaonyesha kuna kasoro.
Manake Dr.
Kwa hiyo kama kuna kasoro, inatakiwa tushiriki kujadili jinsi ya kupata kodi na jinsi ya kuhudumia wananchi wetu.
Ave, Nakushukuru sana Dr. Ave. Dr. Ave, umetoa mfano huo. Dr. Mwigulu alikuwa anajaribu kutoa mfano wa namna ambavyo walipa kodi wanaweza wakajikuta ni wale wale, na matokeo yake kuna watu wengine wataachwa kwa sababu labda katika mifumo ya kuwafikia na kukusanya kodi inakuwa ni ngumu, na ndio mfano ulioutoa. Matokeo yake tunajikuta tunabaki kwa mwalimu, nesi, daktari, yani kwa maana ya mtumishi, Kwa sababu pesa yake tunaiona inaingia na kutoka. Nasib Mramba, daktari, wewe hili eneo ni lako, masuala ya uchumi, maendeleo ya kifedha na vitu kama hivyo. Mtizamo wako ni upi katika hili?
Nafikiri sisi shida yetu kubwa ni vyanzo. Vyanzo tumekuwa tuna focus na vyanzo vile vile kila siku, lakini bahati mbaya vyanzo hivyo hivyo tulivyo navyo bado hatujaweza kukusanya vizuri kwenye hivyo vyanzo, na ndio maana wachache wanaendelea kuumia kila siku.
Ngoja kidogo. Tunahitaji kuwa na vyanzo vipya au hata vyanzo tulivyo navyo hatujaweza kukusanya sawa?
Tunahitaji kuwa na mambo mawili. Vyanzo tulivyo navyo tukusanye ipasavyo, efficiently. Maana yake tafiti zinaonyesha vyanzo vingi tunakusanya takriban asilimia 40, 30, 40, 45. Kwa vile vyanzo tulivyo navyo tukusanye vizuri. Makampuni makubwa, biashara zote zinazotakiwa kulipa zilipe kodi ipasavyo, lakini hilo liende sambamba na kubuni vyanzo vingine vipya. Tuwekeze fedha kwenye tafiti na research, tuibue vyanzo vipya ambavyo ni vyanzo rafiki visivyoumiza watu. Lakini la mwisho tuhakikishe kwamba kile tulichokusanya tumekitumia vizuri. Umepata kiasi kilichokipata, basi kitumie vizuri ili kimrudie hata yule aliyetoa, kimwende kimfikie, ili kesho na kesho kutwa atoe vizuri.
Huko kutumika vizuri ukitaka kumaanisha nini?
Huko kutumika vizuri ni kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha, kufocus katika vile vitu ambavyo ni vya muhimu kwa sasa hivi na kuacha vile visivyokuwa vya lazima, na kujizuia yale matumizi ambayo unahisi yale kiachwa hakuna chochote utakachokosa. Na tukifanya hayo matatu, wala tusingehitaji kwenda kwenye tozo, na kama tungalienda kwenye tozo basi tungeenda kwa kiwango kidogo sana ambacho hakitamuumiza mwananchi.
Naam, Hamad Rashid, nije kwako. Bila shaka umemsikia Ave Maria daktari, na hapa studio tunaye Daktari Nasibu Mramba. Naam, waziri, unanisikia vizuri Hamad Rashid?
Nakusikia.
Waziri Daktari Mwigulu Nchemba katika maelezo yake au hotuba yake ya dakika takriban 40 hivi anajaribu kutukumbusha chimbuko la kuja na miamala, yani tozo ya miamala ya benki, kwa sababu mwanzoni tulipokuwa na miamala ya simu ambayo pia ilipigiwa kelele na baadaye ikapunguzwa kidogo, hatukuja na miamala ya kielektroniki. Kwa hivyo yule wa simu alikuwa anakatwa na huyu ambaye atafanya kwa internet labda au kwa benki moja kwa moja haguswi, lakini yote ni miamala. Ndio maana akasema jamani, kodi ni swala la usawa. Kwa hivyo kwa nini tutoze kwenye simu tusitoze kwenye benki? Usema basi ngoja tuiweke na hii. Kuna ubaya katika hilo, Hamad Rashid?
Upo ubaya kama hatukufanya uchambuzi sahihi. Kama alivyosema daktari hapa, kunahitaji kufanywa research ya kila jambo. Kwa mfano, unasema nitoze muamala. Sasa hivi wananchi wa Tanzania wanaotumia mifumo ya fedha rasmi kwa maana ya bank, inawezekana wasizidi asilimia 15 mpaka 20. Watu wengi wanatumia zaidi miamala hii ya simu kwa sababu ni rahisi na ni mawasiliano rahisi, lakini kutumia miamala ya benki ni wachache sana. Sasa hilo nalo ni jambo la msingi sana, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, watu kuwa na akiba ndio nchi unaona ukaona kabisa kama hapa kuna mzunguko mzuri wa fedha, na ndio maana watu wana akiba ya kuweza kuweka. Sasa unapowazuia watu wasiwe na akiba au unapowapunguzia watu uwezo kwa kuwa na akiba, nafikiri hiyo sio sera nzuri katika swala zima la makusanyo makodi na mapato ya nchi na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Nafikiri ndio linahitaji utafiti kidogo. Nakubaliana naye, watu ni vizuri watoze kodi na kadhalika na tutoe kwa usawa, lakini sina hakika kama ni usawa. Kama uwezo wetu wa kukusanya kodi bado ni asilimia 45 mpaka 50, maanake bado hakuja kuwa na usawa katika ukusanyaji wa kodi, katika ulipaji wa kodi. Hilo lazima liangaliwe sana. Mnapokuwa na asilimia ndogo kama hiyo ni tatizo. Mnapokuwa na performance ya serikali ya asilimia 65 mpaka 70, nalo pia kuna tatizo. Kunapokuwa na tatizo la manunuzi ya over invoicing, yani kununua watu vitu kwa ziada, kitu cha shilingi 500 kinauzwa 2000, serikali inanunua, nako vile vile hakuna usimamizi nzuri.
Kwa kuna maeneo mengi ambayo yangeguswa, yangetizamwa, pengine hata tusiingia kwenye hizo kodi ambazo tunataka kuziingia hivi sasa, ambazo zinamgusa mwananchi moja kwa moja. Kuna direct taxes na indirect taxes. Sasa hizi zinaumiza sana pale zinapokuwa kubwa hizi indirect taxes. Direct taxes zinajulikana, watu wameagiza magari na kadhalika na vitu vingine viwandani wamezalisha, rate zake zinajulikana. Hizi indirect taxes ambazo zinatozwa kwa watu kutokana na mazingira mbalimbali zinapokuwa kubwa zinaumiza sana wananchi. Mimi nafikiri hili ni jambo linahitaji kuangaliwa kwa ndani zaidi na kwa upana zaidi, na hasa kuangalia uwezo wa serikali katika kukusanya makodi. Uwezo wa serikali wa kuongeza kodi upo, lakini uwezo wa serikali kukusanya kodi bado haujakuwa nzuri hata kidogo. Leo nitakupa mfano tu. Kuna mabango mengi sana katika nchi yamewekwa na yanatozwa kodi haya mabango, lakini ukizama asilimia ya mabango haya yanayolipiwa ni ndogo mno, wakati hawa wana uwezo wa kulipia hayo mabango na fedha ikapatikana, halmashauri zikaenda vizuri na serikali kuu ikapata mapato yake. Chini ya mabango zaidi ya 5,000 6,000 yako nchini hapa au ni zaidi ya hapo, na kila siku yanaongezeka. Lakini unaenda kaangalia viwango vya kukusanyaji, nenda kaangalie wanaokusanya, nenda angalie mapato yanapatikana, utashangaa sana. Juzi tumeona tu daraja la Kigamboni, tumeambiwa kwa miaka 5 6 umepata about bilioni 6 au 7. Sio sahihi. Ukichukua data sahihi utakuta kabisa mapato yanapatikana pale ni makubwa, lakini udhibiti na usimamizi wake sio mzuri. Kwa hivyo nafikiri serikali kwanza ingejikita katika swala zima la kusimamia kinachopatikana, kusimamia na matumizi yenyewe. Leo matumizi ya serikali ni makubwa sana. Ni eneo ambalo linahitaji kutizamwa. Kwa nini serikali iwe na matumizi makubwa? Kwa nini kuwe na mashangingi ambayo yanatumia mafuta kiasi kikubwa sana? Kwa nini tuwe na usafiri ambao watu kwenda na to and fro Dodoma, Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba gharama za uendeshaji serikali inakuwa kubwa? Haya ni mambo ya kuangaliwa ili tumpunguzie mzigo mwananchi ambaye anahitaji kuwa na akiba ya kuweza kuwa na shughuli zake akaweza kuzifanya. Leo tunapunguza nguvu ya akiba ya wananchi.
Nakushukuru.
Nasema politically hili jambo halijakaa sawa. Ni vizuri serikali ikakitaka ilitizame vizuri sana.
Halijakaa sawa.
Hapa Zanzibar tukupe mfano halisi tu. Sasa hivi mchele umeshafika shilingi 2000 kilo. Sukari shilingi 2000, bunga shilingi 2000, na mwananchi wa kawaida mazunguko wa fedha ambao haupo hapa Zanzibar unawaumiza sana sana kupita kiasi. Na kila siku serikali inashiria zaidi kuongeza kodi badala ya kudhibiti matumizi, kudhibiti mapato na halafu kutumia vizuri hizo rasilimali chache ambazo zipo.
Naam.
Mimi nafikiri hayo ndio mambo ya msingi ya kuangalia badala ya kushikilia takwimu ambazo kwa kweli hazikutusaidia sana.
Nakushukuru Hamad Rashid. Asante Hamad Rashid, nitarejea kwako. Basi kidogo sana nataka kujifunza kitu. Kabla hata hii habari ya tozo haijaanza, tozo za miamala kabisa, ilikuwa bado ukifanya transaction ya aina yoyote kuna makato fulani yalikuwa yanaenda wapi kwa kimsingi?
Ndio. Yale yalikuwa ni makato ya benki, mapato ya benki.
Benki, yani huduma ya uendeshaji wa akaunti.
Huduma ndio. Yalikuwepo.
Serikali haikuwa na kakitu hapa.
Serikali pale inachopata ni kutokana na zile faida ambazo, kwa sababu yale mapato yanaenda kwenye income za benki. Benki mwisho wa mwaka ikipata fedha inalipa kodi serikalini. Kwa hiyo kama walikuwa wanachukua shilingi 100 kila ukicheki balance kwenye 100, huenda serikali ilikuwa inapata shilingi 20 mpaka 30 kwenye hiyo 100. Lakini haya ya sasa hivi ni tofauti na zile charge za benki. Charge za benki ziko pale pale, lakini sasa kuna kingine ambacho ni tozo ya serikali inaongezeka pale.
Yani sasa wanaichukua moja kwa moja kwenye pesa yako.
Benki inakuwa ni agent anamkusanyia serikali. Kama ilivyo kwenye simu, nafikiri simu ukituma fedha anakuambia makato shilingi kadhaa, jumlisha tozo ya serikali shilingi kadhaa. Kwa hiyo hiyo nayo utaiona kwenye benki statement yako.
Baadhi ya taasisi za kifedha tayari zilishaanza kukata haya makato tayari, sio?
Ndio.
Nisikia hata waziri amesema.
Ndio.
Uliwahi kufuatilia kidogo ukaona ni kiwango gani kinachokata?
Ubaya ni kwamba zile taarifa bado hazijawekwa wazi na ni wapi walianza kukata, wapi walichelewa kukata, lakini ukiangalia zile rate zinaanzia shilingi 10, ya chini sana ni shilingi 10 na ya juu sana ni shilingi 4,000 kwa transaction moja. Na maana ukirudi mara tatu, ndio ukirudi mara tatu kuchukua hela mara tatu, milioni 4 mara tatu kwa siku, utakatwa 12,000 kwa sababu umerudi mara tatu.
Hiyo ni tozo ya serikali. Inabidi usirudi rudi.
Usirudi. Lakini usipochukua usipotosha lazima urudi tena.
Nakushukuru. Ngoja niende kwanza kwa Dr. Ave Maria Semakafu. Dr. Ave, waziri Dr. Mwigulu anachosema ni kwamba tozo tunajaribu kupanua wigo wa kukusanya mapato ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kimaendeleo. Na aliorodhesha mambo mengi sana ya kimaendeleo: afya, elimu, miundombinu na kadhalika. Unauona ni wigo unaopanuka, sio?
Kama alivyosema yeye?
Kupanua wigo ni kupanua wigo, lakini nadhani kuna kitu ambacho Mheshimiwa Hamad Rashid hapo amekisema. Hata hicho kidogo tunachokikusanya tunakifocus wapi? Sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la Watanzania wa kawaida kuaccess huduma za afya. Na ukienda watu wako tayari kukata bima, lakini anaambiwa hiyo bima yake aende kwenye dispensary. Anapokuja ana ugonjwa wa halali anatakiwa kwenda kwenye mambo ya haya ya kitaalamu zaidi, anaambiwa bima yako haikukamati, bima haifanyi kazi. Kwa hiyo mimi bado hapo ninahisi tunahitaji tukae, badala ya kile kikundi kidogo, mimi nadhani tungekuwa na think tank ya taifa ambayo inajumuisha wachumi na watu ambao wanahusika na ustawi wa jamii. Manake tunapoongelea hapa ni maendeleo. Fikiria mkakati wa sasa hivi ni kujaribu kurasmisha ajira za vijana, ni kujaribu kufanya wanawake waweze kukopeka, yani waingie katika mfumo rasmi wa maendeleo. Na hivyo hata vile vikoba ulivyokuwa unavisikia, badala ya kuwa na masanduku yale ya chuma nyumbani, sasa hivi wameamua kufungua akaunti benki. Sasa wanajichangisha vile 500 500 wanaviita samaki, wanaviweka benki. Inakuja tozo, vina faida yoyote? Havina faida yoyote. Matokeo yake watu watarudi kwenye nini? Kwenye vile vibubu. Wakirudi kwenye vibubu, ina maana hata hiyo tozo iliyofikiriwa tena ya manake walikuwa wanategemea hawa wenye vikoba waende wakafungua akaunti benki. Mimi nadhani tunapoweka mkakati wa kusonga mbele, tuwe tunaongeza wa kucomplement na sio wa kwenda kufrustrate. Manake sasa hivi kwa wanawake wengi wenye vikoba wanakategemea kafaida wanakowekana, kama wakikopeshana sijui ni 2% au 3%. Sasa hapo hapo kuna tozo huko la kutoka. Kila unapopeleka kuna benki nyingine, kila unapoweka deposit wanakuletea message, hela hii imeingia, kama hutambui tayari hela yako imekatwa. Sasa kila mtu anajifikiria ameweka pale kashilingi 500 kake, lakini kwa message inayorudi kwa yule administrator wao tayari hapo ameshakatwa shilingi 100, sijui shilingi ngapi ya message. Mimi nadhani jamani, tungekaa tukafikiria njia. Tunapenda sana maendeleo, lakini tukituliza akili tutaweza kusonga mbele. Huku tunasema sasa hivi akina mama lazima mshiriki uchumi wa kati. Vijana tunaomba, tumemsikia waziri wa kilimo ameanzisha huko eneo, vijana ingieni. Na huwezi kusema utakopesheka hata kama kuna kilimo fund au kuna maendeleo fund unless una account benki. Sasa account benki kabla hata hujaanza kuitumia tayari hapo kuna milolongo, unacheki balance, unakatwa, unafanya hivi, unakatwa, inakuwa ni vurugu. Lakini zaidi turudi hata kwa hawa ambao tayari wako wameajiriwa, mshahara wake kashakatwa kodi. Huyu mstaafu mshahara alishalipia kodi zake zote, ndio maana anastahili kupata hiyo pension. Lakini akitaka kwenda kutoa hela benki anakatwa. Anakatwa ile ya bank save na ni charges, lakini hapo hapo na tozo ya serikali. Anaiweka kwenye simu ili aweze kutumia. Hawezi kutembea kwenda mwendo mrefu, lazima anunue kwa lipa pesa. Anatuma kule, nenda nikatoe hela yangu kidogo kule, hiyo hela tena inakatwa kodi mara ya pili.
Unakata.
Hilo ndio tatizo.
Asante.
Basi ijulikane waliokwisha lipa kodi ni akina nani, ili huo mfumo usiwafanyie double, triple o whatever taxation. Hilo ndio tatizo kubwa sana.
Asante.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni kodi mara moja haina tatizo.
Nakushukuru.
Tatizo lililopo kila sasa hivi ile ile hela iliyokatwa kodi inaendelea kukatwa kodi na kodi na kodi, kiasi cha kwamba tunarudi enzi za ujima ambayo sidhani kama ni kwa maendeleo ya taifa letu.
Ni double. Nakushukuru sana Dr. Ave, na nitarejea kwako. Labda nikumbushe tu kwamba utafiti wa taasisi ya Twaweza uliotolewa hivi karibuni ulionyesha kwamba wananchi walioulizwa walionyesha wazi kwamba wanaunga mkono swala la tozo, lakini tozo ambayo inaendelea kutolewa ni ya kiwango kikubwa kiasi kwamba hailipiki. Lakini hoja nyingine iliyotolewa na baadhi ya wananchi ni kwamba tukiwa na uwazi kuhusiana na tozo na kodi zinafanya nini, bila shaka tunaweza tukaunga mkono zaidi swala la tozo na kodi na kadhalika. Sasa Waziri Mwigulu, Dr. Mwigulu Nchemba anasema tangu ilipoanzishwa kodi, ule mwaka wa kwanza tu wa kuanzishwa tozo za miamala, anasema zilipatikana shilingi bilioni 221 ambazo zilipelekwa katika mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka ule wa kwanza kabisa ambao ulikuwa wa tozo.
Alafu bilioni 117 zilipelekwa katika vituo vya afya na vikajengwa vituo vya afya vya kimkakati. Mramba, huridhiki na hiki ambacho mwenyewe ulikianzisha kwamba ni lazima matumizi yaendane na namna ambavyo tunakusanya?
Ni kweli kwa majibu ya utafiti wa Twaweza, maana yake ni kwamba wale watu wanahitaji elimu. Lakini nafikiri Twaweza nao watakuwa kuongeza swali lingine. Je, viwango hivi mnaridhika navyo?
Waliongeza, lilikuwepo na walionyesha hawakuridhika.
Waliongeza, hawakuridhika na hivyo viwango. Kwa hiyo kimsingi tunakubaliana kwamba watu wanataka maendeleo. Kila mtu anataka maendeleo. Ugomvi unakuja kwamba tozo ngapi, tozo kiasi gani, ninaumia kwa kiasi gani. Kwa hiyo kimsingi wote tunataka maendeleo, lakini sasa viwango na aina za tozo na je, hayo maendeleo, hiyo spidi yake hatuwezi tukapunguza kidogo ili tusiwaumize watu wetu? Kwamba kama wewe ni mtu wa kutembea, ukilazimisha kukimbia utavunjika miguu. Na kama kutembea wewe tembea, wa kukimbia yeye akimbie.
Haya, Daktari Mwigulu Nchemba katika hotuba yake ya takriban dakika 40 aliongea mambo mengi na msingi wa hoja zake aliujenga katika umuhimu wa tozo kwa maendeleo na akijaribu kuonesha majukumu ambayo serikali inayo na ambayo hayawezi kuahirishwa, na kwa hivyo ni lazima zipatikane fedha kwa ajili ya kutekeleza hayo majukumu. Lakini akajaribu kuonesha pia kwamba maoni ya wananchi nayo ni ya muhimu pia. Labda tumsikilize kidogo katika sehemu ya hotuba yake.
Tumesikia maoni ya wananchi, tumepokea maoni ya wananchi, na hapa katikati wengine walikuwa wanasema, walikuwa wanaona tuko kimya. Tulikuwa kimya tukisikiliza maoni ya wananchi, na hii si mara ya kwanza kupokea maoni ya wananchi. Sisi Wizara ya Fedha, sisi serikali tunapokea maoni yanayohusiana na mambo ya kodi, si tu kwa mwaka huu, mara zote hivyo ndivyo tunavyofanya. Tunapokea maoni, tumepokea maoni, tumepokea maoni mbalimbali na tumekutana na makundi mbalimbali kushauriana. Tumekutana na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wamekuja na maoni mazuri kabisa wakiwakilisha timu yao ya wafanyakazi, kundi lao la wafanyakazi. Tumekutana na wataalamu binafsi wa masuala ya kodi, tumepata maoni yao. Tumefuatilia tafiti mbalimbali na taarifa mbalimbali ikiwemo na ya Twaweza. Maoni yamelenga maeneo mbalimbali, lakini moja kubwa ambalo tumeliona ilikuwa ni kutozwa mara mbili, kwamba kama una fedha yako benki ukiivuta kuihamishia kwenye simu yako unatozwa, na ikishakuwa kwenye simu ukiituma kwa kumtumia mtu mwingine na kwenyewe unatozwa. Serikali imesikia hoja hii na ni hoja ya msingi kweli kweli. Pili, tumeona wengine walikuwa wakizungusha baadhi ya risiti zenye viwango vya tozo, wakionyesha kwamba tozo iliyokusanywa kutoka kwenye mabenki ambayo ilitakiwa kuanza tarehe 1. Serikali imejiridhisha kwamba kuna baadhi ya taasisi walianza tarehe 15 lakini wakakusanya kuanzia tarehe 1. Tutakutana na taasisi za kifedha. Namba tatu, nimesikia malalamiko kuhusu withholding tax, kodi ya upangishaji wa majengo. Hii sio sheria mpya kimsingi, ni sheria ambayo ilikuwepo, isipokuwa utekelezaji wake ndo umeanza wakati huu. Niweke sawa kwamba hii si kodi ya mpangaji. Mpangaji hawajibiki, hana mapato yanayotokana na kupangishwa nyumba. Kwa hiyo anayepaswa kulipa kodi ya kupangisha ni yule aliyepata mapato ya kupangisha. Lakini kuhusu anageukaje kuwa mkusanya kodi, hiyo ni hoja yenye mantiki. Serikali tumepokea, tunaifanyia kazi na yenyewe tutaitolea tamko kuenda kwenye utaratibu ambao tumepata maoni kutoka kwa wananchi.
Haya, huyu ni Daktari Mwigulu Nchemba katika sehemu ya hotuba yake akionyesha uzito wa maoni ya wananchi kuhusiana na kile ambacho kimetengeneza mjadala baada ya kutambulishwa kwa kodi ama tozo mpya ya miamala ya kibenki. Hamad Rashid, umemsikia waziri?
Umemsikia?
Naam, kama ndivyo basi hatuna wasiwasi kama maoni yetu ameyasikia, ama kuna jambo unadhani anapaswa kulifanyia kazi zaidi.
Kwanza mimi nikubaliane naye kwamba wanakutana na wadau mbalimbali, lakini ni vyema akasema vile vile ni mambo gani ambayo wadau wamekuwashauri wameyachukua na yapo wameyaacha, kwa sababu amesema machache sana ambao ameyachukua na watafanyia kazi, la kwanza. Lakini la pili, kama kazi hiyo ingefanyika mapema kabla ya tozo kutozwa, hizi hoja zingekuwa tayari zimeshajibiwa na zisingekuwa zinawagusa tena wananchi. Matatizo hapa ni unaanzia wapi? Unaanzia baada ya kuona sheria ina matatizo au unaanzia kuona sheria toka mapema mnaambua ina matatizo lakini mnashikilia? Labda nimpe mfano hai. Wakati tunaanza na miamala ya simu, mapema kabisa watu wanaotoa huduma za simu walisema kuna tatizo 1 2 3 4 5. Kwa bahati mbaya serikali haikusikia, tukaingia kwenye miamala ya simu, baadaye tukarudi tena yale yale mapendekezo waliotoa tukakubali. Kwa hiyo nasema pengine ni vizuri mapema kabisa yale matatizo ambayo yanaonekana yamefanyiwa utafiti na yaonekana yataleta matatizo yatatuliwe kabla ya kufanya mazoezi yenyewe. Maana ni kama kwamba tuna practice law alafu tukione na matatizo ndio tunarekebisha. Mimi nafikiri serikali inahitaji kulidhibiti hilo sasa. Nakubaliana naye kabisa, amefanya mashauriano na kadhalika, lakini mambo gani ambayo bado watafiti ambayo bado wadau wameona kuna tatizo na kwamba wameyachukulia hatua. Hilo ni jambo jema lingine lifanikiwe. La pili la msingi, hizi kodi zinawagusa watu wa chini sana. Ukizungumza na taasisi tu pale peke yake bila kwenda chini kabisa kwa wananchi wenyewe watakaohusika, nasema hilo nalo ni tatizo. Hili indirect taxes zinahitaji kutokea elimu kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu ni kodi ambazo zinatokana kila wakati. Kumbuka huko nyuma tuliwahi kutoa kodi kwa watu wanaopitisha mizigo yao kwenye viziwa mbalimbali. Baadaye serikali ikazuia ikasema hapana, acheni ndio jambo. Nasema hizi ni kodi ambazo zina kero, tunaita kero za kodi. Mimi nafikiri hizi lazima tukae nazo, turudi na wananchi, tuwasikilize kabla ya kuzifanyia mazoezi, kwa sababu kuzifanyia mazoezi kuna tatizo linatokea. Nakubaliana naye kabisa, zimesaidia kwenye madawati, zimesaidia katika mashule na kadhalika, lakini ile ni operation maalum kufanya. Serikali inaenda kwa utaratibu wa mpango wa muda mrefu. Zikitokea dharura ni jambo jingine. Kama hakuna dharura, hebu wananchi waelezwe kwamba hapa hakuna dharura, tunaendelea katika utaratibu wa hakuna dharura. Kukuwa na dharura, tuelezwe kuna dharura. Wakati wa Mwalimu tulikuwa na dharura, tukasema tufunge mkanda. Tulifunga mkanda mpaka kiuno kikakatika. Lakini watu waelewa kuna tatizo na lazima tufunge mkanda, kuna vita na kadhalika. Hebu watu waelezwe lipi la dharura na lipi si la dharura. Na kama ni la dharura ni la muda gani tunalimaliza. Lile ambalo si la dharura itakuwa katika mipango, hilo la kwanza. Lakini moja ambalo bado waziri hajali address, na mimi naomba ali address, bado kuna matatizo kabisa, uvujaji wa kodi zinazokusanywa. Na zenyewe haziwezi kufidiwa kwa watu kuendelea kutoa kodi. Hizi lazima zifike pahala serikali ikubali namna gani itadhibiti. Nikupe mfano, kuna watu wanaleta mizigo, wakiona ushuru hawezi kulipa wanaiacha mpaka nafika pahala muda wa kupigwa mnada unafika. Anazunguka mtu pembeni, anakwenda negotiate na watu wa mnada, anainunua mizigo ile ile kwa bei ya chini kabisa na hakulipa kodi, anaondoka. Tena kwa kiwango kikubwa tu. Naenda bandari zote hali ni hiyo. Haya mbona hayafanyiwi kazi? Yafanyiwe kazi, hii pesa ipatikane. Sasa haya kuna matatizo mengi mimi nasema tunawezekana kwa sababu ya uvivu wa kukusanya yale ambayo tunataka kukusanya. Tunaendelea kuwatoza watu kodi kwa sababu tu tumeshindwa kusimamia vizuri makusanyo ya kodi ambayo yapo. Mimi ndio tatizo langu kubwa naloliona liko hapo. Mambo ya kwenye matenda huko kuna matatizo bado chungu mzima, vitu vinanunuliwa kwa bei kubwa sana. Matatizo hayo yangepungua, hizi kodi ambazo zinamgusa mwananchi moja kwa moja nyingi sana zingeweza kupunguzwa bila wasiwasi wowote.
Dr. Mrapa,
Nimependa alivyomalizia. Kuna ripoti moja ya World Bank inasema, inaitwa Why do we pay tax? Kwa nini pay tax?
why do we pay tax?
Kwa nini tunalipa kodi? Inasema katika nchi za Kiafrika na Tanzania mojawapo, tuna shida tatu kwenye kodi. Namba moja, viwango vya kodi ni vikubwa kiasi kwamba hazimshawishi mlipa kodi alipe kama kwa wenzetu. Lakini la pili, tuna shida kubwa katika ukusanyaji. Na la tatu, hakuna elimu ya kodi. Lakini la mwisho ni lile aliloanza nalo kwamba waziri wa fedha katoa elimu tena nzuri sana, kwa nini tozo, kwa nini tulipe. Lakini tunafikiri hili lingalikuwa ndilo la kwanza kabisa kabla ya tozo, kwamba elimu ingekuwa kubwa, basi watu wangelipokea vizuri na wangekuwa na moyo wa kutoa badala ya kulalamika.
Dr. Ave Maria Semakafu, umemsikiliza Dr. Mwigulu katika sehemu ya hotuba yake, lakini pia wazungumzaji wengine.
Hello.
Dr. Ave?
Hello.
Naam, umemsikiliza Dr. Mwigulu katika sehemu ya hotuba yake hapa wakati tukiiweka hapa kwa faida.
Yeah. In fact nimemsikiliza Rashid pamoja hiki kitu cha alichokiongea alitakiwa, ndio hiyo tunayosema kabla ya kuanza, kodi ni mali ya wananchi, kodi ni kwa maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya wananchi na kwa maendeleo ya wananchi, ilitakiwa consultation za halali zifanyike kabla. Ndio maana mimi nimeongelea pale mwanzo kwamba badala ya kukaa na kikundi kidogo cha wachumi pale, wangetoka kwanza wakaona ni kitu gani na tunakwenda vipi, na tunapokusanya kodi hii tunataka iende ikafanye kitu gani. Manake sasa hivi kwa kusema tu vinajengwa vituo vya afya wakati huduma zile hazifikiki ni tatizo. Kwa hiyo bado angerudi, jamani, mnaona hizi huduma tunataka safari hii mkakati uwe hivi, twende vipi kwa pamoja. Lakini vile vile kama ilivyosemwa, kuna mapengo mengi sana au kuna matundu mengi sana ambayo yanavujisha hiyo kodi. Kuna watu wanaonufaika na kodi. Nitatoa tu mfano kidogo. Ilikuwa mtoto anaajiriwa TRA, mzazi au wazazi familia wanaenda kutoa shukrani kanisani au msikitini, wanashukuru kwamba mtoto wao amepata mahali pa ulaji. Ulaji ni nini? Ulaji ni kwamba ni michezo inayochezwa katika kuvujisha mapato. Mtoto au kijana wako au nani yako anapata kazi bandarini, watu wanakwenda kutoa shukrani kwa Mungu, kumshukuru, kawaweka mahali pa ulaji. Ulaji ni upi? Ndio huo unaoambiwa kodi hazikusanywi, mizigo inafika inasubiri kuja kunadiwa kwa robo bei, anachukua yule yule aliyetakiwa kulipa kodi. Mimi ninadhani tushirikishane, tuaminiane kwamba sisi wote wa Tanzania, nchi hii ni yetu, maendeleo yanatuhusu wote. Kwa hiyo tunapopanga kitu isionekane kuna wanaojua kupanga formula kuliko wengine. Tukija tukashirikishana itapendeza. Mimi naomba niseme mwaka ule wakati wanakata vile vitambulisho sijui vya wajasiriamali vilikatwa, of course hakukuwa na uratibu mzuri, kwa sababu hata kuna wenye biashara kubwa waliamua wakanunua vile vitambulisho vya 20,000. Mimi nadhani kuwa na utaratibu wa kujua walipa kodi wakubwa, walipa kodi wakati, walipa kodi wadogo. Wadogo waendelee kupewa vitambulisho vyao renewable na ni kila mwaka. Tungeweza kujikuta tunafika mbali na tunawekea masharti, huyu mdogo anaitwa mdogo anatakiwa kuuza kitu gani? Sio mtu ana kitambulisho cha machinga alafu unamkuta anauza majenereta, anauza sijui mashine gani, mafriji. Huyo sio mlanani, sio machinga. Lakini mimi nadhani kama tutakaa tukatuliza akili, tuna uwezo wa kukusanya kwa vyanzo hivi vilivyowekwa, kila mtu akalipa bila kusikia ubaya. Lakini hizi tozo za kwenye miamala ya benki ndio hiyo tunayosema, wala sio double taxation, ni zaidi ya triple taxation. Unachukua kila unaporusha, maanake hata nikichukua tu nikajishushia kwenye simu nakatwa, ninapoenda kutoa kuna kukata, ninapotaka kumtumia mamangu kijijini ninakatwa, nataka kila kitu ni kukatwa. Kwa hiyo unakuta ni kodi mara tatu mara saba. Sasa hicho ndicho lalamiko la watu. Kwa hiyo mimi nadhani na wenzetu wanapokaa wakaintroduce kitu, waintroduce kitu ambacho literally kitafanya watu wapate hamasa.
Lakini Dr. Ave,
Lakini kwa sasa hivi yeah,
Dr. Ave, Dr. Mwigulu anasema hizo ni hoja za msingi na wao kama serikali tayari wamezichukua na kuna timu maalum ambayo inaangalia mifumo mizima ya kodi Tanzania na kuyafanyia kazi. Kuna tatizo?
tatizo lipo. Mara nyingi huwa wanasema wamechukua wanafanyia kazi, alafu utakuja utakuta wametoa senti 50 katika hiyo tozo, na tozo liko pale pale na triple taxation iko pale pale. Ili hiki ni kitu ambacho lazima tukae kikae kikafikiriwa kwa watu kutulia na kuwahusisha wadau, sisi wa chini.
Nakushukuru.
Mimi ninaweza hapa nikaja nikakupa, unatuma hela imekatwa 10,000, unatuma hela imekatwa. Maanake tueleze, kuna makato ambayo yanabebwa labda na hivi vyombo vyetu vya mawasiliano, simu anakuwekea pale. Sasa hapa tumekukata muamala wako, tumekata shilingi 8,000, sijui shilingi elfu ngapi ni tozo za serikali, hizi nyingine ni za, yani ni kitu naomba nikueleze, wakati tunachagiza jamii yetu iingie kwenye uchumi rasmi. Yani tatizo ni hilo, kunakuwa na kama unataka kupiga hatua nyuma, lakini unataka watu wapige hatua tatu mbele, lakini kabla ya kupiga unagonga na nyundo kwenye magoti ili hata kupiga hiyo hatua moja hawezi kupiga. Maanake sasa hivi watu wanaogopa kwenda kufungua akaunti benki, wanaogopa haina faida tena.
Kwa sababu anasema bwana huko tozo hilo.
Tozo ni
Sasa hivi vikoba wameanza bwana tuwe tunakubaliana huku mtaani, kabla ya kupeleka hela benki, ni wangapi ambao wanataka kukopa, tukopeshane hizi hizi za mkononi, kule benki kugumu. Sasa tayari unaona tunaanza kurudi enzi za ujima za vibubu. Ndio maana nasema sawa ameongea, lakini nadhani hivi vitu vyote vilitakiwa kama kweli huwa wanafanya research kabla ya kuintroduce kitu, walikuwa wao wamepata hizi feeling mapema sana kabla ya.
Nakushukuru sana.
Na pili, kama kweli kuna wachumi huko Wizara ya Fedha au serikalini, walitakiwa waelewe kwamba sasa hivi transaction zote zinafanyikia benki, na zinapokwenda benki, especially mishahara imeshakatwa kodi. Sasa iweje tena mtu anapoenda kutoa anakatwa kodi mara ya tatu? Iweje anapotaka kutransfer kodiwe tena, na anajua akiweka kwenye simu kuna tozo tena la miamala.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya kujitafakari hata utendaji wetu. Ndio maana mimi bado nasema tuna haja ya kuendelea kuongea, waelewe ni nini ambacho kinaendelea. Mtu unalipishwa tozo, tozo, tozo ambayo mimi najua ni kodi, inakuwa imezidi kupitiliza kiwango.
Nakushukuru Dr. Ave. Nakushukuru sana Dr. Ave. Dr. Mramba, kuna watu wanasema kwamba ile black market imeanza kurudi, kwamba mtu kama yuko Iringa na anataka kufanya biashara na mtu wa Dar es Salaam, kuna namna fulani ambavyo watabadilishana fedha, lakini hiyo fedha haitatoka Iringa kuja huku, huyu wa huku atachukua huku, akienda kule, yaani kuna namna fulani ambazo wanaanza kuintroduce black market ili pesa isiingie katika mifumo ya kielektroniki kwa sababu itakutana na tozo.
Asante.
Unaiona hatari ya jambo hilo?
Naona dalili zake na ni hatari sana kama wenzangu walivyosema. Kwa ripoti ya siku za karibuni ni asilimia 22 tu ya Watanzania wenye akaunti benki, aidha kwa mmoja moja au kwa vikundi. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini fedha zinatakiwa ziende benki? Kwa sababu kama fedha zitakuwa zinazunguka huku hazipiti benki, hata wewe ukienda kukopa benki kutakuwa hakuna fedha, kwa sababu fedha haiendi kwenye mfumo rasmi, tutabadilishana kwa mikono. Kwa hiyo ikiwa hivyo ni hatari sana kwa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu mabenki yenyewe yatafilisika kwa sababu hakuna liquidity ratio yao itakuwa chini, lakini wizi utaongezeka na hata mahesabu yenyewe kwa sababu zina operate katika mfumo usiokuwa rasmi, hata mahesabu ya kiserikali yenyewe yatakuwa chini, yatayumba.
Yatayumba.
Na hata zile fedha ambazo Dr. Maria amesema hapo zawekwa kwenye vibubu, kesi za kuibiana zile fedha nazo zitarudi na kuongezeka kwa kasi huko mtaani.
Zitarudi na watu wataanza kusafirisha fedha. Niende kwa Ahmad Rashid. Miongoni mwa mambo ambayo wazungumzaji wangu mmeyazungumza ni pamoja na mifumo ambayo inapaswa kuangaliwa vizuri ya kukusanya kodi na tozo katika vyanzo vilivyopo. Tunafahamu kwamba serikali inatukumbusha kwamba kuna kodi ya pango. Ameizungumza kidogo kwa ufupi Dr. Mwigulu hapo. Lakini hata mfumo wake wa kukusanya hiyo kodi ya pango, mwanzoni inaonekana kwamba mpangaji atapaswa kukata yeye mwenyewe kama withhold tax, na yeye mwenyewe akalipe TRA, alafu ampe sehemu inayobaki mwenye nyumba. Lakini urasmi wa nyumba zetu, uhusiano wa wapangaji na wenye nyumba, tunauona uhalisia katika kuifikia hiyo kodi ya pango, yapo ni muhimu. Ahmad Rashid.
Kama nafikiri wenzangu walivyotangulia kusema, swala la elimu ni swala la msingi sana, na mi nafikiri serikali ingekuwa imejitahidi kufanya a pilot project, wajaribu kwanza pahala padogo wakapafanyia mazoezi, tukaona uhalisia utekelezaji wake. Huyu mpangaji na mwenye mali, kwanza mwenye mali, wenye nyumba wengi hawapendi kuweka pesa zao benki au kuonyesha mikataba yao ambayo wamekodisha nyumba. Kwa hivyo kwanza lazima uanze na mikataba yenyewe kwamba huyu aliyekodishwa amekodishwa kwa mkataba wa aina gani na kwa kiasi gani. Hilo la kwanza. La pili, kama ushaweka utaratibu sasa mkataba wenyewe lazima utakwenda benki ili pesa zenyewe zipitie benki na halafu watu waweze kukata. Watu wenyewe tayari wameanza kuwa na hofu ya kwenda benki kuweka pesa kwa sababu fedha yao walioweka itapungua zaidi. Kwa hivyo nasema kunahitaji kufanyika elimu ya kutosha kabisa ili iwezekane. Kama sasa hivi katika ule utaratibu wa kisheria tu wa kodi ya kawaida tumefikia asilimia 45 mpaka 50 kukusanya kodi. Je, utaratibu mpya unaoanza tutafikiria asilimia ngapi kukusanya kodi? Kwa hivyo nafikiri kila jambo linapoanza tuanze na pilot project ili angalau watu waelewe na tuwe na model ya kusema hili litafanikiwa au halitofanikiwa au matatizo yake ni 1 2 3 4 5.
Mimi nina wasiwasi sana kama tunawezekana kabisa tukafika pahala watu wakawa wanakodisha majumba, hakuna mikataba, atasema mtu sikukodisha nyumba na kadhalika, yani kutakuwa na ujanja tu hapo katikati. Lakini lazima elimu itolewe ya kutosha na watu waelewe na watu wajue kabisa fedha inayokwenda kuwekwa inarudi kwa matumizi yake yanaonekana. Tatizo ambalo naliona katika utaratibu wetu wa kodi kubwa, ukienda nchi zote duniani hasa za Ulaya, ukitoa hata shilingi 10 inaambua shilingi yako 10 imekwenda kwenye ujenzi wa bomba la fulani na risiti yako hii hapa. Kwetu sisi fedha inakwenda huko haionekani. Na tumeona mfano mzuri tulipokuja penya pesa za COVID, zimeonekana kabisa fedha hizi zimeelekezwa pahala fulani, zimefanya kazi fulani na kila mmoja akafurahia. Mimi nafikiri hili ndio tatizo ambalo moja ambalo tunalo. Lazima tuzieleze pesa zilizokusanywa zimekwenda wapi na matumizi gani na kadhalika. Na kama wewe umechangia kiasi fulani, ijulikane kabisa katika fedha yako uliyochangia, basi hichi ndio ambacho wewe kimecontribute katika mradi fulani. Tukifika hapo watu watazidi kujenga imani na mifumo yetu ya kodi. Na mimi nafikiri hili ndio jambo ambalo linakosekana katika nchi zetu nyingi. Nimekaa hapo kwenye hazina na nimeona kwamba bado kuelezea wananchi tunawapa mambo ya jumla tu, tutajenga barabara, tutajenga hichi, akikuta barabara yenyewe mbovu imejengwa sivyo, pesa yake imepotea na kadhalika. Tunahitaji kutoa elimu kuhakikisha kabisa matumizi au kodi tunazozibuni basi zinafanyiwa majaribio, zinaonekana uwezekano wa kutekelezwa ili ziweze kutekelezeka. Tukiweza kukopia mifumo ya wenzetu ambao wameweka infrastructure ya kutosha mapema, inakuwa kidogo ni tatizo, na ndio maana tunapata matatizo katika percentage ya ukusanyaji wa kodi kwa jumla. Hii utakuja kukuta kesho kuna kesho kutwa asilimia ndogo sana inakusanywa.
Nakushukuru sana Ahmad Reza.
Inawezekana hii ya kupitia benki kwa sababu pesa inafika benki ni rahisi kukata. Lakini hii nyingine ambayo haipitii huko kwenye mifumo utapata tatizo sana. Kama una asilimia tu 22 tu ambao watu wanatumia benki, maanake una watu zaidi ya asilimia 80 bado hawatumii mfumo wa benki. Ni tatizo katika nchi na lazima tulikabili hilo kwanza kabla mifumo mingine haijafanya kazi.
Asante. Hebu tumsikilize tena Dr. Mwigulu akizungumza katika hilo eneo. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kodi inapaswa kuwa na usawa, yani mwenye kipato kidogo alipe kidogo, mwenye kipato kikubwa alipe kikubwa, akiwa anajaribu kuonyesha mfano huo wa kodi ya pango kwamba kuna watu wana majumba yao lakini hakuna mfumo ambao unawabana ili waweze kulipa kodi ya pango. Hebu tumsikilize.
Twendeni kwenye misingi ya haki. Hivi kama mtu wa kima cha chini anatozwa kodi, chukulia kabla ya mwaka huu mtu mwenye kima cha chini ilikuwa labda 300,000 hivi, anatozwa kodi. Mtu mwenye kipato cha 300,000 ukizidisha kwa miezi 12 ni kiasi gani? Ni 3,600,000. Si ndio hivyo? Anatozwa kodi. Halafu anayetoza kodi mtu huyo wa 300,000, wa 3,600,000, tunamfurahia tu ni msomi. Halafu tunasema jamani, hii haijakaa sawa, kwamba kuna mtu ana majengo anapangisha $2,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni $24,000. Mwingine anapangisha $3,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni $36,000. Dola hizo ukizibadilisha ni milioni 60. Kwa sababu ya mazoea, nasema huyu waziri huyu kasoma wapi huyu, eti ni PhD gani huyu? Anataka tutoze kwenye majengo ya kupangisha. Jamani, hivi kweli tumtoze mtu wa kima cha chini wa milioni 3, alafu anayepata milioni 60 kwa sababu ya mazoea tu tusimtoze? Ninyi mnaona ni sawa kweli? Kwenye misingi tu kodi inatakiwa kuwa na sifa ya fairness. Hatupendi kuambizana ukweli, lakini ndio hivyo, tunakuwa na kodi kubwa, na wakati mwingine hii inasababisha sasa yule anayelipa kila siku mnamkadiria, mnakaa mnasema unaona kwenye lengo hatujatimia, unarudi tena, unajua wiki jana tulivyokadiria hatukukadiria vizuri, kwa sababu kuna wengine ambao walitakiwa watimize hayo malengo hawalipi. Halafu tunaenda kwa mazoea tu. Tumeweka timu zinaendelea kuchambua kuhusu mifumo yetu ya kodi. Kama kuna nchi zinakuwa na VAT ya 5%, sisi kwa nini imeng'ang'ana kule juu peke yake? Ni kwa sababu wale wanaolipa ndo hao hao, alafu wale wasiolipa wanabebewa mzigo na wale wanaolipa.
Mramba, unamuelewa waziri?
Nimemsikia waziri na nimemwelewa na nimpongeze kwa sababu katika chanzo kimoja cha kodi ambacho hatujakitumia vizuri ni hicho cha kukusanya kutokana na majumba na wapangaji. Lakini ni mshauri kitu kimoja, tusianze kukusanya, tuanze na kurasimisha kwanza. Tukishazirasimisha ndio tukusanye, lakini tuweke kiwango ambacho kitakuwa ni user friendly, ambacho hakitawafanya wenye nyumba nao wahamishi huu mzigo kwa wapangaji, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba Watanzania walio wengi wanaishi katika nyumba za kupangisha, hasa kwenye mijini.
Mfumo wenyewe huo urasimishaji ufanyikaje? Maanake kila nyumba itambulike, mfumo wake wa nyumba ya kupanga ijulikane.
Ndio, kuna mifumo mingi ya kurasimisha, kwa sababu kwa sasa nyumba zetu ni informal. Hata ukaenda kwa mkuu wa wilaya ukamwambia kupe orodha za nyumba za kupangishwa kwenye wilaya yake, hawezi kujua, hata mwenyekiti wa kijiji.
Hawezi kujua.
Kwa kama hujui na huwezi kujua kwamba utakusanya ngapi. Kwa hiyo kabla hujakusanya, mimi nikawashauri watafute wataalamu wawasaidie jinsi ya kurasimisha.
Na utakusanyaje?
Ukisharasimisha utajua ziko ngapi na unaweza kuweka kiwango ambacho ni rafiki. Lakini ukaenda kukusanya wakati kabla hujarasimisha, lazima yatatokea haya haya ambayo tunalalamikia leo, unfairness.
Kwa sababu mimi naweza nikawa nimepangisha alafu nikasema no, mimi sijapangisha, huyu ni mdogo wangu anaishi hapo, na huna namna ya kuverify kwamba ni mpangaji, sio?
Ndio maana kama una system nzuri ya urasimishaji, kila mmoja atapatikana na atafahamika. Kama uko na muundo mzuri na ukianzia pale kwa siku zote itakapoendelea, nyumba yoyote pale kwenye mtaa ukikuwa na system kwamba inaingizwa kwenye database, basi utakuwa hutapata shida tena kwa siku zijazo.
Dr. Ave Maria, umesikiliza hoja hizo, nisikie maoni yako.
Nzuri sana, na ninashukuru hicho cha mwisho ambacho umekiongelea ya kukusanya kodi ya upangaji. Mimi ninapenda irudi, lakini inatakiwa ianze na urasimishaji na itakuwa kazi rahisi tu. Sasa hivi postcode, zoezi la kumark mitaa yetu mpaka vijijini limefanyika, kuna postcode. Mimi ningeomba waanze na pilot, waanze na maeneo let's say kwa hapa Dar es Salaam, waende Masaki, waende Masaki na Upanga, waende wakatafute ownership ya nyumba na kila kitu. Nadhani hivyo vitu vinapatikana. Wakipatikana kule waanze sasa, waangalie ni utaratibu gani mzuri wanaweza wakaratibu jinsi ya kucollect tax na ni hii kodi ya upangaji katika yale maeneo. Changamoto watakazozipata hapo ndio taratibu waanze kurudi, kwa sababu ukija mahali kama kwa mfuga mbwa hapo hapo katikati kwetu hapo Dar, unakuta mtu kuna vyumba mpaka vya shilingi 15,000. Sasa hiki chumba cha shilingi 15,000 utamwambia alipe kodi ya nani hii, kodi ya majengo ya nani ya upangaji? Hakuna. Kwa hiyo ndio hiyo mimi nadhani aliyoongelea hapo mtaalamu, urasmishaji ni kipi kitakachoitwa nyumba ya kupanga, ni ipi ni makazi ambayo yanahitaji kuboreshwa. Kwa hiyo kuna wale hao waliowataja wa dola 2,000, dola 4,000, dola elfu ngapi, wapo. Hawapo tu hapa Dar es Salaam, wako mpaka mikoani, wapo. Kuna maeneo ya namna hiyo, yachukuliwe kila maeneo, kila mkoa iwekewe aina ya pilot, la sivyo watu tutaanza kupata ndugu. Manake utasema bwana, ninakupangisha kodi yetu ilikuwa inatakiwa iwe 750,000 kwa mwezi, lakini mimi naomba nitakufanyia 700,000, ila unakaa hapa kama ndugu yangu, hamna mkataba. Kwa hiyo utakwenda, mimi huyu ni mtoto wa shemeji yake mjomba na bibi yake shangazi. Hata undugu ukipanga mawe haufikiki. Kwa hiyo utakuta nyumba tena badala ya kujulikana watu wamepanga, watajulikana kwamba ni ndugu. Sasa hiyo ni itakuwa ni tatizo la pili.
Nakushukuru.
Kwa hiyo mimi nadhani ianze urasmishaji ili kuanzia serikali ya mtaa, ofisi ya mtaa ile ijue kabisa katika mtaa fulani nyumba namba fulani ni mali ya Ave Maria, lakini ameipangisha kwa fulani, inapangishwa kwa fulani na gharama yake ni kiasi kadhaa. Hiyo itatusaidia, taarifa hizo awe nazo tangu yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hapo itakuwa ni rahisi kuzirasmisha kupanda juu. Lakini hii ya kusema tu ghafla ghafla tulipe, nadhani kwenye tozo za majengo mmeona imekuwa ni rahisi baada ya kuweka kwenye mita za umeme kwamba kuna ile shilingi yao ambayo inakatwa kila mwezi shilingi 2,000 2,000. Ile watu hawaoni shida, inakatwa inakwenda. Sasa ni kitu ambacho mimi nafikiria ni tuangalie njia rahisi na rafiki.
Nakushukuru.
Kwanza vitu virasimishwe, baada ya kurasimishwa Ndio utajua ni utaratibu gani mzuri wa kuweza kutoza.
Nakushukuru sana Dr. Nakushukuru sana Dr. Ave Maria. Bila shaka NHC wanaweza kutusaidia kwa sababu ni wazoefu wa masuala ya nyumba, shirika la nyumba la taifa, na bila shaka wanaweza wakatusaidia. Naam, nikushukuru sana mtazamaji, lakini pia Dr. Ave Maria Semakafu kwa hoja zako. Lakini nimalize kwa Hamad Rashid. Hamad Rashid, mipango yetu ni kama vile kumnyemelea kobe, kumkata kichwa hivi namna hii. Tunakuja kwa staili hii alafu baadaye tunagundua wananchi wakilalamika, tunarudi nyuma hivi namna hii. Kodi ya majengo tumesema mpangaji aikate ipeleke TRA, lakini baadaye tunafikiria kwamba no, nafikiri tukae vizuri, mwenye nyumba mwenyewe ndio apeleke mwenyewe. Unashauri nini hapa mwisho tunapomalizia mjadala wetu?
Ni shauri kile alichosema daktari hapo mapema kwamba kunahitaji kufanyika utafiti. Swala la research ni nzuri sana, na ile research ikishafanyikana wakae wataalamu wachambue kwa pamoja na wadau wahusishwe, ili angalau tukitoka serikali tutoke na kauli moja badala ya kwenda na kurudi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kutumia taarifa ambazo tunazo. Juzi tumemaliza sensa. Mimi nafikiri data zitakazopatikana kwenye sensa ya juu ya majengo, watu na kadhalika zisaidie sana, zichambuliwe vizuri, halafu then tuweze kupanga program yetu vizuri zaidi. Kwa vinginevyo tutakwenda kwa kubahatisha na kwenda na kurudi. Nataka tuhakikishe kabisa tunafanya kitu kwa uzuri zaidi. Na hapo mapema nilitangulia nikasema tukiwa na pilot project itatusaidia sana. Na namshukuru sana Ave Maria, amesema Dr. Ave Maria kwamba hebu tuanze na Masaki, tuanze na Upanga, tuanze na maeneo ambayo tunahakika kabisa kodi zinakusanywa. Lakini usiende mbali, National Housing Corporation wana data za kutosha za watu wanaopangisha ya kwao, majengo ya kwao na wengine. Mimi nafikiri tuanze na yale ambayo tayari tunayo, tuone ni kiasi gani tunaweza tukapata mapato. Hicho kitatupa kiwango cha mapato ambayo tunaweza kupata kutokana na wale wapangaji wakubwa, ili kesho na kesho kutwa wapangaji wadogo waweze kufidiwa na wapangaji wakubwa, kwa sababu wapangaji wadogo wa shilingi 15,000, 20,000 hawa uwezo kuwatoza kodi tena mara tatu.
Nakushukuru sana Hamad Rashid.
Nasema hilo ni jambo ambalo litasaidia. Nafikiri hilo litatusaidia sana tukipanga utaratibu huo, ili tusiende kwenda na kurudi kila siku.
Hamad Rashid, nakushukuru sana, na kwa nukta hiyo tunafikia mwisho wa mjadala wetu katika Mizani ya Wiki. Asante kwa kuwa nasi. Tumekuwa naye pia Dr. Ave Maria Semakafu, mratibu wa kitaifa wa taasisi ya Uringo, lakini pia ni mchambuzi na mfuatiliaji wa masuala ya maendeleo ya jamii kijinsia. Dr. Nasibu Mramba, nakushukuru sana pia kwa kushiriki nasi, mtaalamu wa masuala ya kibiashara. Asante kwa kuwa nasi. Naam. Kwa niaba ya wote na waandaji wa kipindi hiki, mimi ni Faraji Sendegea na hii imekuwa ni Mizani ya Wiki. Asante kwa kuwa nasi.